Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Daktari Angeline Mabula amewaonya wakazi wa Dodoma wanaojenga bila vibali vya ujenzi kuacha mara moja, huku akiwataka kutolaumu watakaobomolewa nyumba zao hapo baadaye. Angelina ameyazungumza hayo jijini Dodoma akisema kwamba kutolaumiwa watakaobomolewa hapo baadaye. Karibu, tumekuandalia hii taarifa kutoka jijini Dodoma. Mimi naitwa Max Muna kutoka Baharia TV.
Changamoto zilizoko hapa, moja ni migogoro ya fidia, ambapo kuna watu maeneo yao yalichukuliwa kwa ajili ya maendeleo tunayoyaona hapa ndani ya Dodoma, lakini hawajalipwa fidia zao. La pili ni ule upimaji shirikishi, 70% kwa 30% haikwenda katika ule utaratibu ambao tulikuwa tunautarajia kama ambavyo mikoa mingine na halmashauri zingine zimefanya. Lakini la tatu ni double allocation. Viwanja vilivyokuwa vimemilikishwa na CDA, baadaye wataalamu wetu hapa kwenye jiji wakamilikisha tena watu wengine, matokeo yake kunakuwa na mgongano wa CDA ambaye tayari ana nyaraka yake na akawa anaonekana vile ana changamoto. Lakini changamoto ilikuja kubwa zaidi ni pale ambapo tunaahidi kutekeleza masuala ya kutatua migogoro alafu hayatatuliwi. Hiyo ndio changamoto kubwa kuliko haya yote niliyoyasema. Lingine ni uelewa wa Wanatanzania wetu. Watanzania wengi hawajajua, tuseme hawajui sheria ya ardhi na migogoro wanayokuwa nayo na hatua kutatuliwa migogoro. Watu wengi wanakimbilia wizarani. Sisi kama wizara, kazi yetu kubwa ni kusimamia utekelezaji wa sera na sheria. Watekelezaji na watendaji wakubwa wa mpango wa matumizi ya ardhi wenye mamlaka na upangaji miji ni jiji la Dodoma na halmashauri zingine zote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.